Nikiwa kama miongoni mwa waratibu na wasimamizi wa project hii ya EONII au filamu hii ya EONII, tumeanza toka wazo mpaka hii kazi tumepeleka sokoni, kwa maana tumeitambulisha leo kwa hadhira ya Watanzania. Kwetu sisi imetupa faraja baada ya kuona kwanza mwitikio ni mzuri kwa watu ambao tumewaalika kuja kuitazama filamu hii kwa mara ya kwanza. Wameona, mmeshuhudia, ni teknolojia ambayo ukijiuliza katika mazingira yetu ya Kitanzania imefanywa vipi, imefanywaje, mtu unaweza usipate majibu. Lakini ni filamu ambayo inaacha maswali mengi sana kwa hadhira ya Tanzania kwamba hivi imeigiziwa wapi? Imechezwa katika mitaa gani? Mbona zile ofisi hatuzioni? Mbona ile mitaa tunashindwa kuifananisha ni mitaa ya wapi? Lakini ukiangalia ni movie ambayo imetengenezwa hapa Dar es Salaam, imechezwa katika mitaa ya Dar es Salaam. Kila kitu kilichopo pale kimetengenezwa kuongezewa thamani ili kuifanya Tanzania iamini kwamba itakapofika mwaka 2061 pengine tutakuwa katika maisha yale. Kwa sababu ile ni fikara ya mwandishi. Mwandishi aliwaza kwamba 2061 Tanzania ifananeje. Ndio maana ukaona mitaa ile ambayo umeitazama pale, unaona ofisi zile, teknolojia zile, kila sehemu. Katika mazingira ya kawaida huwezi kuona popote pale. Kwa hiyo hiyo ndio EONII ambayo tumetoka kuitazama sasa hivi. Kwa ninyi waandishi ambao mmeitazama filamu hii, mtasadiki kile ambacho tumekisema kwamba filamu hii imegharimu karibia dola 200,000 kutokana na teknolojia ya kila ambacho mmekiona mle. Na ni kazi ambayo imechukua miaka 4 kuzalisha, lakini miaka 6 toka wazo mpaka kupata kazi hii. Kwa thamani ya pesa ambayo tumeitaja inaakisi moja kwa moja na maudhui ambayo mmeyaona katika filamu ile, lakini pamoja na mandhari yote ambayo mmeona katika filamu ile. Asante. Ngoja tumpishe mgeni rasmi akuje.
Nilichokitarajia kimezidi, matarajio yangu yamezidiwa na kile ambacho tumekiona. Tumeona filamu ambayo nadhani kwa bara la Afrika inaweza kuwa ni ya kwanza, na kama sio ya kwanza ni miongoni mwa filamu ambazo zimetengenezwa Afrika zenye ubora wa hali ya juu sana. Kwa maneno ya sasa tunasema waandaaji, waigizaji wapewe maua yao. Kwa hakika wamefanya kazi kubwa sana ambayo tumeiona. Uwekezaji ule wa takriban milioni 600 unaonekana katika kila dakika. Ni filamu ambayo imejaa ubunifu, imejaa hisia, imejaa aina fulani ya uzalendo wa kutamani kuiona Tanzania itakavyokuwa, tume ya nishati na hali ya nishati itakavyokuwa. Lakini ni filamu pia imejaa aina kubwa sana ya ubunifu na usasa wa namna ambavyo maisha ya baadaye yatakavyokuwa. Ni filamu ambayo inakuacha ukiwa na maswali mengi ambayo bila shaka yatajibiwa na EONII Part 2. Kwa hiyo niseme kwamba tunawapongeza sana waandaaji, tunawapongeza sana Azam Media ambao ndio wamefadhili utengenezaji. Nimeambiwa kwamba filamu hii hivi sasa imeshapelekwa katika tuzo za filamu barani Afrika na nje ya Afrika takriban 12, na tayari tuzo 2 zimeshaifanyia nomination kwamba imefuzu vile viwango vya mwanzo ili kuweza kuwa ni katika filamu bora ambazo zimetengenezwa. Lakini kama nilivyosema awali, ni filamu ambayo nadhani kwa bara la Afrika itakuwa iko kwenye chati za hali ya juu sana. Na hii inaonyesha kwamba safari yetu kama watengeneza filamu hapa Tanzania, safari yetu kama watu wa filamu ni kubwa na tumefika mbali. Na nitoe wito kwa Watanzania, sababu najua kwamba kuanzia Julai 7 itaanza kuonyeshwa kwenye kumbi mbalimbali Tanga, Arusha, Mwanza, Zanzibar na kwingineko. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wajitokeze kwa wingi, waone aina ya ubunifu ambao upo katika filamu hii. Ni filamu ambayo kwa kweli inastahili pongezi za hali ya juu na imeibeba sana Tanzania katika ramani. Naamini baada ya usiku wa leo Tanzania katika soko la filamu duniani tutakuwa tunaangaliwa kivingine kabisa kwa maana ya ubora. Kama unavyofahamu, Tanzania ni ya pili kwa filamu nyingi zinazozalishwa hapa Afrika baada ya Nigeria. Kwa hiyo ni wazi kwamba tutaipigia debe sana. Hiyo kusema tu kwamba imewekwa katika filamu katika tuzo za filamu 12 na matarajio zitafika 17 ambayo itapelekwa kwa ajili ya kushindanishwa. Hiyo peke yake imeshaitoa nje ya mipaka filamu hii. Kama nilivyosema, filamu hii inafungua ukurasa mpya kabisa. Baada ya usiku wa leo, watu wa nje ya Tanzania watakuwa wanatuangalia kivingine kabisa kwamba ni watu wenye uwezo, ni watu ambao wanaweza wakashirikiana nasi katika utengenezaji wa filamu za viwango vya hali ya juu. Ndio ambalo hasa ndio jukumu la bodi ya filamu. Bodi ya filamu ipo kuwawezesha wacheza filamu wanapotaka locations, wanapotaka kama hiyo mavazi au maleba tunasema kwamba kazi mavazi ya kikazi za sanaa. Kwa hiyo ni swala la kushirikiana tu.
Mimi binafsi yangu sijaona kosa kwa sababu ni mstaafu, yule mwanajeshi ni mstaafu na utarajii mstaafu aende akavae tena mavazi yale yale. Ingekuwa ameenda polisi afu akavaa vile ingekuwa tofauti, lakini mimi nasema kwamba waigizaji wote kina Magonya na mke wake na Moses na wengine wapewe maua yao.
Kweli, unajua mimi historia ilikuwa kubwa sana na tulipoanza project tukaifanya iwe ndogo, ndio maana tukataka kuanza na origin story ya characters wetu bila ya kuspoil story kwa watu wengine, lakini yes, kuna vitu vingi lazima maswala yatakuwepo, na sikutaka kufanya story yani kila kitu kiko wazi. Kuna vitu vingine lazima kuwepo na maswala. Hii kwanza nafikiri kwenye Azam Max, Azam wataitangaza, watu wataweza kuiona kwenye Azam Max. Na pia kwenye cinema itaanzia tarehe mwezi unaokuja tarehe 7, maana kila mtu anaweza kuona wa mchezo. Lakini baada ya hapo Azam wanatangaza kila kitu, usijali. And tupo kwenye negotiations na Azam Prime na Netflix. Tulianza kusema nao kama miezi 4 nyuma. Bado tunafikiri kuuza huko nje. Lazima iende nje. Naona ni muhimu. Sio vibaya kuwapa watu hawajulikani, lakini uwezo wanao wapate nafasi na wapi watu wajue. Unajua mimi hata nikifanya casting napenda kuwatumia watu hawajulikani, lakini uwezo wanao. Unajua hiyo ni kitu muhimu kwa sababu watu wengi wanafanya kazi nyingi lakini hawapati nafasi. Sasa mimi ni wale watu, mimi ndo natafuta watu kama wale. Na yeah. Yani wewe mwenyewe ukiona mchezo trailer alafu unaona mchezo mwingine, wewe mwenyewe unaweza kujua bila hata mimi hata kusema. Quality ni kila kitu. Unajua watu wengi wanatengeneza story nyingi, lakini quality, sisi ni wateja, tunatazama michezo kila siku. Hapa Tanzania, hapa Milimani kila wiki Mtanzania anakuja hapa kutazama michezo ya watu wa nje. Lakini leo ulivyoona mchezo kama huu unajua quality ipo. Kuna shots nyingine ziko kawaida, lakini shots nyingi zimecompete vizuri. Na mteja na atasema.
Okay, hii tumelimaliza hii ya mwanzo. Inayofuata na yenyewe pia tutakuwa na uzinduzi mkubwa kama huu au tutaendelea kupata tu kwenye digital platform?
Yani inaenda digital platform itaenda huko mbele kwa sababu kwa sasa hivi bado kuna negotiations na watu wa nje. Bado biashara inaendelea, afu Azam ndio watawaambia watu. Alafu mimi project nyingine zinakuja huko mbele baada ya hii. Sasa msijali.
Basi tuseme shukrani na tuendelee kupambania jambo letu liende vizuri.
Asante, nashukuru sana.
Ya kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwepo leo hapa, lakini kubwa zaidi ni kile ambacho nimekiona kwa ukubwa zaidi ya vile tofauti nilivyotarajia. Ni sinema ambayo ya kitofauti kwa Tanzania, lakini imefanyika kwenye kiwango kubwa, kimeniridhisha mimi kama Duma, nimeweza kukaa na kuenjoy pia na kujifunza pia. Yeah. Kwanza na hii sinema nahisi kabisa ikipelekwa hata mapungufu yatakuwa madogo sana, kwa sababu imekidhi baadhi ya vigezo, lakini pia watu wengi ambao wamefanya hii timu yao ni watu ambao wanajua ni wanachokifanya, lakini si watu ambao wamekurupuka, wamekaa muda mrefu kutengeneza. Sisi leo tumekuja kuitazama, imeshatengenezwa miaka 4 nyuma, si 5 huko nyuma. Kwa hiyo nimeona kuna kitu wanastahili kuingia hata kwenye tuzo na sehemu zingine tofauti tofauti. Of course mimi huwa siogopai kitu kufanya na ni mtu wa kuthubutu siku zote. Ukiweka mzigo tunafanya, kwa sababu hata hii Azam usimweka mzigo, jamaa kafanya. Mimi Azam niwekee mzigo tafanya pia vile. Yes.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.